Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Nyumba za baadhi ya wakazi wanaoishi katika eneo la Msasani Shule jijini Dar es Salaam zimezingirwa na maji kwa zaidi ya siku 4 sasa, na hivyo kukosa baadhi ya huduma muhimu, huku barabara ya Kimweri iliyopo katika eneo hilo nayo ikionekana kupitika kwa shida kutokana na kujaa maji. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi wanaoishi katika eneo hilo wakiwemo madereva wa bodaboda na bajaji wamesema tatizo hilo ni la muda mrefu na hujitokeza kila mara mvua zinaponyesha na linasababishwa na ujenzi holela ambao haukuzingatia mipango miji.
Hawana. Sasa ule mtaro umekuwa ni mdogo kwa haya maji yanayokuja. Alafu isitoshe kwa hapa nao kuna mtaro ambao ni mdogo. Sasa maji kwa hapa hayawezi kupanda. Ina maana hapa sisi tunataka serikali tufanyie mpango, itutengenezee mazingira ambayo ni ya mtaro mkubwa kufika baharini ili kuepukana na adha hii.
Bwana, hali hii ina miaka mingi sana. Yaani miaka mingi hii hali inajitokeza na maji yapo hapa na viongozi wanapita hapa hapa na kiongozi mmoja anakaa hapa, meya. Sisi meya ipo karibu tu hapa shuleni hapa. Sasa tunashangaa hii hali huwa haitafutiwi nani tatizo. Tatizo ni nini? Lakini hapa tatizo tunashauri serikali kwamba mtaro mkubwa utakaojengwa uelekezwe baharini. Baharini sio karibu, ni hapa tu karibu kilomita 1.
Hii hali inasababishwa kwa sababu kuna mtaro ambao ulikuwa unapeleka maji baharini ambao umepita soko la samaki. Sasa ule mtaro umeziba, alafu kizingatia ule mtaro unapita chini, nyumba ipo juu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mfuko wa Rais wa Kujitegemea umesema katika mwaka ujao wa fedha umetenga shilingi bilioni 2.4 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya vijana, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo ya elimu ya ujasiriamali kwa makundi maalum ili kuwawezesha kukua kiuchumi na kuondokana na umaskini miongoni mwao. Mkurugenzi wa mfuko huo Bi Haigath Kitala ameiambia Kurasa leo kwamba kinachohitajika kwa sasa na vijana hao kuunda vikundi ambavyo kwa umoja wao ndio utakaosaidia kupata mikopo hiyo, ambao pia watawezeshwa kwa kupewa elimu ya namna ya kutumia fedha hizo ili kujiendesha katika shughuli zao za kibiashara.
Mfuko wa Rais kwa sasa unafanya kazi zake kwa kushirikiana na wataalam mbalimbali ambao wako katika manispaa zetu, wako katika halmashauri zetu, lakini pia ambao wana ujuzi wa aina mbalimbali ili kuweza kuwapa ujuzi hawa vijana. Vijana wanahitaji mafunzo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunafanya kazi na maafisa maendeleo pamoja na maafisa biashara ili kuona kwamba hawa vijana wanahudumiwa vizuri na wanapata ujuzi ambao utawasaidia kupiga hatua moja hadi nyingine katika kufanya biashara zao.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Meneja msimamizi wa mradi wa kituo cha mabasi cha Makumbusho jijini Dar es Salaam Bwana Haidari Salum amesema mapato yanayotokana na ukusanyaji wa ushuru wa mabasi ya daladala yanayotumia kituo hicho yameshuka kutokana na baadhi ya mabasi kushindwa kuingia kituoni hapo baada ya barabara zake kuharibika vibaya kulikosababishwa na mvua zinazonyesha jijini Dar es Salaam. Aidha, wafanyabiashara ndogo ndogo waliopo kituoni hapo wamelalamikia kukosa wateja kutokana na kutoingia kwa mabasi hayo ya daladala kituoni hapo, huku mkandarasi anayejenga barabara hizo akielezwa kwamba amesimamisha ujenzi mpaka mvua zitakapoisha.
Kuto kuingia, ukiachilia kumkosesha mapato mwekezaji na serikali, pia kunasumbua watumiaji wa kituo, kunasumbua abiria. Abiria wengi wanakuwa kituoni kusubiri mabasi. Sasa mabasi yasipoingia, inabidi wayafate nje, na nje hali kama hiyo unavyoona, kuna matope, kuna ghasia nyingi, kuna kurushiwa maji. Kwa hiyo sio tu kwamba mwekezaji na serikali wanakosa mapato, pia wanawasumbua watumiaji wa kituo cha mabasi ya Makumbusho. Kwa hiyo madaladala yajaribu kuingia kituoni hivyo hivyo kwa tabu. Hichi ni kipindi cha mpito, nafikiri baada ya mvua kukata hizi, mkandarasi ataendelea na utengenezaji wa barabara kama kawaida.
Kituo cha Makumbusho ni kituo kikubwa sana. Sasa hichi kituo ni magari mengi ambayo yana wafanyabiashara huwa wanapitia barabara hii kuingia kufanya biashara zao. Sasa eneo hili kuathirika kiasi hiki inasababisha mpaka mauzo ya biashara zetu inakuwa inashuka.
Barabara imeniathiri kwa kweli, kwa sababu wateja hakuna, magari yanapita kwa shida sana, watu wanazunguka mbali sana, kwa sababu wanifikiria kunikumbuka mimi hapana. Yaani niko nyuma sana na biashara yangu. Napata shida sana, mauzo yameshuka tangu barabara imekuwa namna hii.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.